Sisi Umoja wa Wanawake wa Tanzania tunakubaliana na kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli juu ya wanafunzi wanaopata ujauzito wakiwa wanasoma shule za msingi na sekondari katika mfumo rasmi. UWT inaunga mkono msimamo wa kutoruhusu wanafunzi hao waliobeba mimba wakiwa shuleni kuendelea na masomo kupitia mfumo huo rasmi. Tafiti mbalimbali zilizofanywa na Jumuiya yetu ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania na taasisi za hapa nchini za kitaifa na kimataifa, hata wakiwemo UNICEF, zimeonyesha kuwa mwanafunzi au mjamzito au aliyejifungua ni vigumu kuendelea na masomo katika mfumo wa kawaida ambao umeandaliwa kulingana na saikolojia ya mtoto asiye na jukumu aliye jukumu la malezi. Hivyo kupendekezwa mfumo mbadala kwa wasichana wajawazito kuweza kupata elimu na kujiendeleza kupitia mifumo iliyowekwa na serikali yetu, MEMKWA na QT na kadhalika, ambayo imekuwa ikitoa taaluma ili kumpa fursa msichana kusoma yule aliyeikosa. Huko tunakuunga mkono kwa sababu huo ndio msimamo kwa nchi yetu. Unamruhusu msichana kuendelea na masomo kwa sababu akichanganyika na wengine tunaona kwanza si kitendo ambacho ni sawa sawa. Jumuiya ya Wanawake wa Tanzania inatambua na kuheshimu mapendekezo ya tafiti hizo. Pia inakubaliana na serikali na inakubaliana na ilani ya CCM kuweka utaratibu bora na wenye manufaa zaidi ya kuzuia wajawazito na wazazi kuendelea na masomo katika mfumo rasmi na kuwatengenezea mfumo mbadala wa kupata elimu. Na kufanya hivyo kumesaidia kuimarisha msingi wa nidhamu, msingi wa maadili, heshima kwa mwanamke, heshima kwa Mtanzania, heshima na uwezo wa kitaaluma kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo ndio maana sisi Umoja wa Wanawake wa Tanzania tunasema tunaungana nayo kwa sababu huu msingi ambao uko sasa na ambao rais anaendelea kuutilia mkazo ndio leo tufikisha hapa tulipo. Ndio maana leo tuna akina Mama Makinda, ndio maana leo tuna akina Mama Getruda Mongella, kwa sababu palikuwepo na maadili. Ukiruhusu mtoto wa kike akajifungua na akaenda shule, tunakwenda kutengeneza taifa ambayo hata mataifa mengine hawaungani na sisi. Pia UWT inapongeza wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliokutana na kupitisha sheria kali kwa wale watakaobainika kusababisha mimba na hata kusababisha hata kutetea na kufanikisha ndoa za utotoni. Sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 ya mwaka 2016 iliyofanywa marekebisho na sheria ya elimu sura namba 553 imeweka wazi dhamira ya serikali ya CCM kumlinda mtoto wa kike na kutoa onyo kali kwa wale wote wenye tabia ya kuwarubuni na kuwasababishia mimba zinazotarajiwa na zinazorubuniwa na hao wanaohusika. Kwa hiyo Umoja wa Wanawake wa Tanzania tunatoa wito kwa serikali yetu na tunaiomba kwamba kwa sababu sheria imeshatungwa na sio zamani, ni mwaka jana tu, na sheria ipo, tunachoomba sasa itekelezwe. Wale wote wenye nia mbaya wanaosema wanataka kwenda kubaka watoto wa kike, wanaosema wanataka kwenda kuwapa watoto mimba, sheria hii sasa ichukue mkondo wake. Sasa tumeipitia sheria si Umoja wa Wanawake wa Tanzania, tumeona ile sheria iliyowekwa ni adhabu ya miaka 30. Kwa hiyo kama kila mtu, jamii ikijua na wananchi wakajua kwamba ni miaka 30 atakayemzuia mtoto wake kuendelea kuwa shule, hawa watoto wanaopata mimba wakiwa mashuleni, hata hao mafataki wataogopa na kukimbia. Pamoja na kuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia UWT tunashauri na tunakuwaomba wazazi wenzetu na hata walezi na hata jamii ya Kitanzania kwa ujumla kuwalinda watoto wetu wa kike na kutoa elimu ya kutosha kuhusu masuala ya jinsia, athari za mimba za utotoni na athari za maambukizi ya magonjwa ya zinaa yakiwemo hata ukimwi na hata vifo. Kienda kwenye tafiti zinaonyesha kwamba hata vifo vya watoto wanaofariki, wanawake wanaofariki kwa kujifungua, kwa kiwango kikubwa wanaofariki ni hawa watoto ambao wanajifungua kabla ya kufikisha umri ambao unastahili, na hasa waliokuwa mashuleni, kwa sababu wanakuwa hata hawajapata elimu ya uzazi ulio salama. Mwisho, UWT tunatoa wito kwa wasichana waliopo mashuleni kujizatiti kwenye masomo na kujiepusha na vishawishi. Dira yetu ni kuwa na taifa lenye uwiano wa fursa sawa baina ya wanaume na wanawake. Hivyo wito wetu ni kuwataka wasichana wajitahidi zaidi ili kufikia lengo la kuwa na washiriki wakuu katika ujenzi wa taifa letu, na hasa kwa kuzingatia kwamba tunaamini ukimwelimisha mwanamke umelielimisha taifa.
Global TV Online YouTube channel yako nambari 1 Tanzania imekuandalia zawadi kabambe kupitia kipindi chake cha kimichezo cha Sports House. Smartphone mbili zitatolewa kwa watazamaji live.
Unachotakiwa kufanya ni kutazama Sports House Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni, na wakati unaangalia tupia komenti yako kuhusiana na chochote unachokiona kwenye kipindi, bila kusahau kuandika namba yako kwenye komenti hiyo. Masharti ni rahisi sana, lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na makazi au ndugu nchini Tanzania. Unaweza kushiriki ukiwa popote duniani. Shindano litaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 11:30 jioni, lakini mwisho wa kuandika komenti yako ni saa 11 kamili. Majina yote yatakayoandika comment yataingizwa kwenye draw na watachaguliwa washindi in random way papo hapo, kila mtazamaji akishuhudia. Unangoja nini? Subscribe sasa Global TV Online, kisha bonyeza alama ya kengele na usave notification ili upate ujumbe mfupi kila tunapokuwa hewani. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.